Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kilichotokea kwenye harusi ya Hamisa Mobetto, kuna skendo nimeweza kupenyezewa hapa, ni kwamba zile ng'ombe 30 ambazo inasemekana kwamba alitolewa mahari Hamisa Mobetto na AZIZ K sio kweli, bali ni uongo mtupu. Sasa JUMALOKOLE ameweza kushuka nayo hii story na kuweza kunielekeza ni kitu gani ambacho kimeweza kuzungumzwa, ambapo inaelezwa kwamba kuna mtu ameweza kutoboa siri kwamba zile ng'ombe sio zote za Hamisa Mobetto bali ni za kukodishwa. Sasa mmoja aliweza kumtumia message JUMALOKOLE akaandika, we naye umbea umekushinda, achia ngazi, alafu ficha namba yangu nikupe umbea. Hizo ng'ombe zimekodiwa, ila kadhaa ndio zilizonunuliwa, tena wamezikodi Vingunguti. Ukitaka nikutajie na mtu walioenda kumkodi hizo ng'ombe. Hapo ng'ombe zimeletwa 20, zao ni 5, nyingine zipo kwa ajili ya kupiga picha then wanazirudisha. Maana yake ni kwamba hizo ng'ombe ambazo zinaonekana kwenye video ikionekana gari ikiwa inatembea huku ikiwa ndani na pamoja na ng'ombe, inaonyesha kwamba ni za kupiga picha kwa sababu ilikuwa ni siku ya mahari. Kwa hiyo maana yake mahari hii ilikuwa imeonyeshwa live kupitia Zamaradi TV na tunaona wengi waliweza kulizungumzia hilo jambo. Sasa JUMALOKOLE akasema kumbe jana nilichambwa, mbona sikuona mapema? Haya, sasa maoni ya mashabiki kama yafuatavyo. Mmoja sema watu wanaumia, da, mwisho wa siku watasema Hamisa kavaa gauni la Uncle T. Sisi tunachojua Hamisa kaolewa basi. Amesema wakikodiwa si wanalipwa, lakini ishu hela kutumika ndio tunapenda. Manake ni kwamba kama mnasema kwamba mwingine akaja hapa akasema hata tano ni nyingi sana. Yaani Hamisa akalitoa mahali kama mwana mwali. Nadhani ukubwa wenzangu mmeelewa. Sisi wenyewe tunapenda za kukodi mjini, hakuna mazizi ya kufugia. Yani town bwana, hakuna mazizi ya kufugia. Sema kifupi Hamisa kaolewa na mahari kama msichana bikra vile. Girls know your value. Manake ni kitu ambacho kimeweza kutrend. Mwingine akasema binadamu wa chini husda na chuki na wivu. AZIZ K hana njaa na kufeki mambo, analipa milioni 45 na Yanga alafu akafeki ng'ombe, hili iweje? Narudia chini, wivu ndoa tunayo na tunatamba nayo. Amesema sisi tunachofurahia dada kaolewa ng'ombe ni ng'ombe kama ng'ombe zingine, kikubwa kastirika na kapendeza. Amesema huyu atakuwa ni mwanamke mwenye chuki na wivu, roho mbaya itakuua. Acha roho mbaya. Mwingine akaja hapa akasema bado mjasema mpaka msemela udada kaja kufunga midomo, ila Hamisa na watesa jamani, yote hiyo mumuumbue, lakini wapi, akishalipanga Mungu hakuna wa kupangua. Mwingine sema sasa ng'ombe wa milioni 30 Azizi ashindwe kununua kweli au mnajua ni Azizi ya Ndambwile huyo au sio? Haya, mwingine akaja hapa akasema hata watano ni wengi, hongera, una maji ya kutosha hapo, tukuagizie maana jua kali sana mkuu. Mwingine akasema kwamba hamkosi jambo. Mwingine sema hivi najiuliza kwa nini namchukia Hamisa, sijawahi kuona kwa mjibu mtu, sijawahi kusikia kapelekwa polisi kwa tukio lolote. Mwingine anasema kwamba haya tu sisi tunajua harusi tunayo na tunatamba nayo. Mashabiki wa Hamisa waonekana kucomment. Uone maoni gani kuhusiana na dondosha maoni yako kisha na subscribe.